Polisi mkoa wa Ruvuma imekanusha kuhusika kupotea kwa mfanyabiashara wa vifaa vya simu Selemani Idd Selemani anayedaiwa kutekwa siku 48 zilizopita. Polisi imekanusha na kusema inazo taarifa za kupotea kwa mfanyabiashara huyo, lakini jeshi hilo halijahusika, tofauti na inavyodaiwa kwamba siku aliyopotea alichukuliwa na gari la polisi. Mawazo Mwaijengo ndiye mwenye taarifa zaidi.
Selemani Idd Selemani alimaarufu kwa jina la Ten Seven ni mfanyabiashara maarufu hapa mjini Songea, lakini sasa anamaliza siku 44 tangu achukuliwe na watu wasiojulikana.
Walivyokuja nilikuwa nawasikiliza, wasema wewe ndio Ten Seven? Akasema ndio. Wakasema unahitajika kituoni mara moja. Baba akasema kwa kosa gani? Akasema utaenda kuelezea huko huko. Baba akasema haya sawa, utaenda. Wakamwambia tunaja kupinga pingu au tunaenda hivi hivi? Akasema mimi bwana sitaki kufunga pingu, inabidi tuende hivi hivi. Akataka kuacha simu, akamwambia beba simu yako. Wakamchukua wakapeleka kwenye gari wakaondoka.
Mimi nimekaa kwa muda kama nusu saa, nikaona kimya arudi. Nikajaribu kwanza kufanya mawasiliano na mke wake pamoja na kaka yake. Nilifanya naye mawasiliano nikamwambia bwana, huyu mtu ametoka katika mazingira yake aliyotoka, wamemchukua kama anaenda kituoni. Sasa sijajua kama ni kweli yupo kituoni au yuko wapi.
Hapa ni nyumbani kwa Ten Seven ambayo ni jina lake la kibiashara, lakini yeye anafahamika kwa jina la Selemani Idd Selemani. Lakini nilifika hapa kwa ajili ya kuzungumza na shemeji yetu ili kuweza kufahamu mawili matatu.
Tumejaribu kwenda kituoni, wanatuambia wataingia kwenye mitandao kuangalia hiyo namba imezimikia wapi mara ya mwisho, lakini mpaka leo sijapata majibu yoyote na sijapata msaada wote wa askari.
Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma linasema alihusiki na kupotea kwa mfanyabiashara huyo, huku mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme akisema Ruvuma ni salama, hivyo wananchi waendelee kufanya shughuli zao kama kawaida.
Sisi tumefanya uchunguzi wa kina na ninaridhika kwamba kabisa swala hili halihusiani na askari yote wa polisi. Hakuna askari polisi ambaye amefanya kazi ya namna hiyo, shughuli ya namna hiyo, awe ni kutoka katika mkoa huu, mkoa mwingine, au kutoka katika ngazi yoyote, labda hata makao makuu. Ni jambo ambalo linatupa maswali baada ya kupata hizi taarifa.
Kutoka hapa Mshangano, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.